Radio 5.
5 FM.
Kuwa jana usiku marehemu kwa jina anaitwa Tumaini, lakini kwa jina lililozoeleka pale nyumbani jina lake ni Kereto, lakini jina lake la ubatizo ni Tumaini Edward Sokoine.
Ndio, ndio,
Ametoka kwake, anaishi kama kilomita, anaishi kama umbali wa mita kama 500, akawa anakuja nyumbani mama, akakuta geti limefungwa.
ndio.
Kwa hiyo ile geti ile baada ya kukosa mtu kufungulia, lakini sababu pia za usiku zilikuwa zinafahamika sasa, akadondoka akatanguliza kichwa chini, akawa amepata head injury. Kwa hiyo akachukuliwa kupelekwa hospitalini asubuhi, akakuta amefariki. Amefariki akiwa na umri wa miaka 38, amemwacha mjane pamoja na watoto watatu, na tunategemea mazishi atafanyika siku, kutegemea tayari ratiba ya mazishi yamepangwa yafanyike siku ya Jumamosi saa 7. Tukitegemea pia kakake mkubwa Mheshimiwa Balozi Sokoine atakuwa ameshawasili.
Aha, labda ni mtoto kabisa wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Moringe Sokoine.
Edward Sokoine, mtoto wa mwisho wa kwake kwa mama mkubwa.
Na aha. Labda kuna taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio inawashangaa, yaani inawashangaa na inasikitisha sana. Na niseme tu kwamba kama atakuwa analeta siasa kwenye hata kwenye mambo ya misiba, local politics hizo ndio naita ni local politics kwenye mambo ya msiba, ninawashangaa, wanahitaji rehema za Mungu na Mungu awasamehe sana. Hata kama kulikuwa na ugomvi kati ya mtu na mke wake, lakini kilichopelekea au mtu amekunywa au nini kingine, lakini kilichopelekea kifo chake ni kuja kupata kwenye gate, akadondoka kwenye geti, kichwa kika tangulia chini, kikagonga. Mimi mpaka nikaenda mpaka mochwari pale kuangalia huo mwili okote, lakini hizo ndio taarifa sahihi. Na taarifa kabisa sasa juu kuhusiana na upuuzi ambao umesambazwa kwenye mitandao, taarifa zitatolewa na vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana ya polisi na kwa maana ya polisi.
Naam.
Ndio taarifa kamili juu ya kifo chake cha Tumaini au mdogo wetu itatolewa na vyombo vya ulinzi na usalama.
Naam, labda
Lakini kwa mwanasiasa kama mimi najua ni nini kinachoendelea sasa juu ya taarifa hizo. Niseme tu kama wanavyojua Namelok Monduli pale ndani unafahamu, si ndio?
Yeah.
Kuna taarifa nyingi sasa zimeandikwa, amechapa viboko 70 kwa maelekezo sijui ya nani, nitaka kuchafuana chafuana.
Mm.
Na hili ni faraja kwa familia ile, kwa mama, kwa dada zake, kwa kaka zake.
Mm.
Ni faraja ya kweli, na zingatia pia kwamba na kwa mama mzazi sasa. Pokea taarifa mimi kutoka kwa Balozi Joseph Sokoine mapema sana kwenda Monduli Juu. Lakini kubwa ilikuwa ni mama, je, atapokea taarifa hizi? Niseme tu kwamba mtoto wetu mdogo, mtoto wa hayati Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jina Tumaini amefariki dunia leo saa 12 asubuhi katika hospitali ya Monduli. Na mipango ya mazishi inaendelea kufanyika pale nyumbani kwa marehemu hayati Edward Moringe Sokoine, na kwamba tumepanga mchana siku ya tarehe 21 mchana saa 7 siku ya Jumamosi tunategemea kulaza mwili wake pale Monduli Juu. Ratiba kamili ya mazishi inaendelea kufanyika na ndugu jamaa na marafiki wengi ambao wako ndani na nje ya nchi wameshafahamishwa, hasa kaka yake Mheshimiwa Balozi Joseph Sokoine anategemea kuwasili kesho kutwa. Kwa hiyo mipango ya mazishi inaendelea kufanyika na tunategemea kulaza huo mwili wake Monduli Juu siku ya tarehe 21 mchana saa 7 kamili. Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 38, amemwacha mjane na watoto watatu. Bwana nakushukuru sana sana bwana. Nimekuwa Radio 5, imekuwa faraja kwetu, faraja kwa familia, ndugu na jamaa wote wa familia yako. Nakushukuru sana na Mungu awabariki sana.
Radio 5.